Hashim, mambo vipi?
Bwana fresh, inakuwaje?
Safi, mimi naitwa Moje kutoka Clouds FM.
Yeah, brother, mambo vipi?
Yeah, Hashim, ulituma message kwenye alazaroho unamtafuta soulmate wako.
Yeah, of course.
Okay, Hashim ni mkazi wa wapi?
Anapatikana Kibaha Mlandizi.
Kibaha. Una umri gani wewe Hashim?
I'm about 33.
33.
Yeah.
Okay, na unashughulika na nini?
I'm a secondary teacher.
Wow, nice. Nice.
Yeah.
Soulmate wako ambaye ulikuwa unamtafuta Hashim, ulikuwa unataka awe na vigezo gani?
Of course nilielezea vizuri sana kwenye ujumbe ule. First of all, awe ni Muslim.
Okay.
Age 20, from 23 up to 27, not bad.
Okay.
Mpaka 28. Yeah.
Okay. Hashim, unaweza kuniambia umekuwa single kwa muda gani sasa mpaka unaona kwamba huu ni wakati wako wa wewe kuungana na soulmate wako?
Ups and downs sometimes. I cannot count myself kipindi gani exactly imekuwa hivyo, lakini katika kipindi ambacho nipo sasa naona ni muda sahihi sasa wa kuweza kuwa na mtu ambaye niko na malengo naye zaidi.
Okay.
Maana kingine zaidi ni lazima tumatch pia na yeye lazima nione na mimi nimuone, vitu kama hivyo, lakini hivyo vigezo vya awali vinaweza vikafanya tukawa karibu na tukaweza kuona namna gani ambapo tunaweza kuwa united together mpaka kufikia malengo.
So umeshajaribu kwa namna zingine za tofauti za kuwa na mwenza, yani kuwa na mtu na ikashindikana?
Yeah, of course, several times imekuwa hivyo, lakini unajua wakati mwingine kuna mtu ambaye unakuwa labda hamjakuwa mnaendana. Inaweza ikawa mtu anasema labda huyu anachagua sana hivi na hivi, lakini mi kitu naamini ni vile ambavyo unakuwa tu hamjapata uwiano au hamjaendana, lakini kama kwa vitu vimekaa sawa, hakuna shida yoyote.
Unahisi nini kilikuwa kimepungua kwenye maisha yako ya kila siku mpaka unaona kwamba inabidi umpate soulmate wako ili mambo mengine yaweze kuendelea? Nini kilikuwa kimepungua?
Ya, kuna vitu ambavyo unajua huwezi ukafanya peke yako, yaani kuna umri unafika lazima awe mtu anakusupport kwa namna moja au nyingine kimawazo.
Ndio.
Kuna malengo ambayo unakuwa unafanya, lakini kuna support ambayo unataka, ushauri, wakati mwingine unakuwa lonely. Unahitaji kupata mtu ambaye anakupa moyo, unajua. So sometimes be alone sio sawa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana nikasema Mo J nitamcheki. Kama ataicheki hiyo text yangu ataizingatia, basi itakuwa poa.
Yeah. Labda una mipango gani Hashim ikitokea soulmate wako amepatikana? Mipango yako ni nini?
Very soon. Yani hakuna jambo ambalo tena linakuwa linachelewa. Naamini wasichana wengi wanapenda mtu ambaye yuko na malengo. Kwa hiyo yani yeye kama inatokea vitu tumeshaendana, nafikiri nitakualika uje ule ubwabwa.
Yeah, sure. Wow. Nasubiri kwa hamu, nasubiri kwa hamu sana. Sawa sawa. Hashim, nadhani soulmate wako uliokuwa unamtafuta amepatikana. Yeah, so ungependa ni kuunganishe naye?
Yeah, bila shaka.
Haya, naomba usikate simu ili uweze kufahamiana naye kwa ufupi kabla sija kutumia mawasiliano naye.
Haya, poa poa.
Haya. Hello Sandra.
Halo.
Mambo
Safi, mzima.
mzima? Mimi naitwa Moje kutoka Clouds FM.
Ndiyo.
Sandra, ulituma message kwenye alazaroho unamtafuta soulmate wako.
Ndiyo.
Wewe ni mkazi wa wapi Sandra?
Naishi Mbagala
Mbagala, Dar es Salaam.
ya Dar es Salaam.
Okay, una umri gani wewe Sandra?
Na miaka 29.
Okay, na unashughulika na nini?
Ni mfanya biashara mdogo mdogo, mjasiriamali.
Soulmate wako ambaye ulikuwa unamtafuta Sandra, ulikuwa unataka awe na vigezo gani?
Awe mwanaume anayejitambua, awe na hofu ya Mungu, awe na mapenzi ya kweli, ajue kupenda, ajue kujali basi.
Umekuwa uko single kwa muda gani Sandra, mpaka unaona kwamba huu ni wakati sahihi wa wewe kuungana na soulmate wako?
Na kama miezi 8 sasa.
Miezi 8 umekuwa single bila mtu.
Yeah.
Kwa nini sasa?
Why?
Niliamua tu kutulia kwanza, nisome upepo. Unajua kutoka kwenye mahusiano ambao umeumizwa alafu tena ukurupukia mahusiano mengine, sidhani kama ilikuwa ni sahihi kwa upande wangu.
Okay.
Kwa niliona nipumzike kwanza kujiingiza kwenye mahusiano mpaka pale nitakapompata sasa mkweli ambaye Mungu akipenda labda awe mume wangu tena.
Wow.
So boyfriend labda vile.
Kwenye nyakati ambazo umekuwa mwenyewe kwenye hiyo miezi 8, ni nini ambacho kilikuwa kimekosekana kwenye maisha yako ya kila siku? Ulikuwa unamisi nini zaidi?
Upweke. Unajua kuna vitu ukiwa kwenye mahusiano na ukiwa kwenye ukiwa haupo kwenye mahusiano vinatofautiana, eh? Kwa muda wa hamisi na yeye labda kupendwa, unajua kupendwa nako ni raha.
Kabisa, kabisa. Kwa hiyo
Kwa nilikuwa mpweke mpweke. Sasa nilikuwa keep busy kwenye mambo yangu.
yeah.
Nikawa najitahidi kuendo hiyo hali.
Na unapokuwa unapata upweke kwenye nyakati ambazo unakuwa mpweke, huwa ulikuwa unapendelea kufanya nini ili upate nafuu ya upweke ambao uko nao?
Napenda kuwa na marafiki zangu, napenda kusikiza music hivyo.
Kwa hiyo ukisikiliza music at least unapata nafuu ya upweke.
Napenda kusikiza nyimbo ambazo ni za kuchangamka changamka, sio nyimbo za slowly labda zinanirudisha kwenye hisia nyingine.
Okay.
Napenda nikae na marafiki zangu tufurahi hivyo.
Nice. Una mipango gani sasa Sandra, ikitokea soulmate wako amepatikana?
Kiukweli mipango yangu mimi kama Mungu akipenda tukiendana vizuri ni ndoa.
Wow. Kwa hiyo nijiandae kula pilau la harusi.
Inshallah, inshallah.
Sawa Sandra, nadhani soulmate wako ambaye ulikuwa unamtafuta amepatikana.
Yeah. Oh, wow.
Yeah. So ungependa nikuunganishe naye?
Yeah, tashukuru.
Haya, yeye anaitwa Hashim.
Ndio.
Yeah, ni mkazi wa Kibaha. Kwa hiyo ningependa mzungumze, msalimiane, mfahamiane kwa ufupi kabla sijawatumia mawasiliano. Hashim, zungumza na soulmate wako Sandra.
Sandra.
Yeah, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Sahi heri.
Heri, heri.
Nafikiri Mo J amefanya kitu fulani hivi si cha kawaida na kipo muhimu sana. Kwa hiyo nafikiri mimi na wewe tunahitaji muda zaidi kuweza kujua mambo moja na mbili, namna gani tunaweza tukafika malengo ambayo tunatarajia. Mimi nimekusikiliza vizuri sana.
Ndio.
So kitu kingine labda we have to meet, but
Yeah, sure.
even not physically.
No.
Tunajua njia ziko nyingi sana sasa hivi za kuonana. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza before tujaonana kabisa.
Sawa, hamna shida, limepita hilo. Nimefurahi kukusikia na naamini hautomwangusha moja wala hautoniangusha pia, na hautowaangusha Watanzania wote wanaotusikiliza.
Hakuna shida, hakuna shida. People listening to us, right?
Yeah.
Hashim,
Yes, more. Yes, more.
unaweza kumwambia Sandra ile mipango yako ambayo uliniambia?
Mipango, unajua mtu mwenye malengo, mipango ipo, kuna vingine viko too personal. Kwa hiyo mipango ya kawaida ni kufikia malengo ambayo kila mmoja anatarajia kama mtu ambaye ana mapenzi ya kweli. Mipango mingine iko too personal, mimi na yeye. Sasa najua more.
Okay, maana uliniambia nijiandae nitafute kanzu yangu nzuri.
Yeah. Yeah, of course vitu kama hivyo ni kawaida, yani kanzu na unapiga kanzu afu kilemba.
Okay.
Sandra anaelewa mambo yetu sisi, wala hatuchukuagi muda.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Ni kweli.
Sandra, unaweza ukamwambia Hashim mpango wako ambao umetoka kuniambia sasa hivi, kuusisitiza
Be. Yeah, sawa.
ule mpango.
Hashim, kiukweli mimi ni mwanamke kwanza ambaye anajua sana kupenda kama nikipendwa.
Yes. Wow.
So, naamini nitakupenda mpaka utaogopa, na Mungu akipenda basi naamini wewe ndio utakuwa mume wangu.
Wow.
Inshallah. Hakuna shida, umefika.
Karibu sana.
Wow.
Hiyo welcome vile vile.
Haya, mimi kwa namna nilivyosikia naamini mtatengeneza mahusiano mazuri sana yenye afya, na yote ambayo mnayatamani nawaombea insha Allah yakatimie.
Kabisa. Kabisa.
Sawa?
Amina, amina inshallah.
Amina, amina, amina.
Haya, basi Naomba baada ya hapa niwatumie mawasiliano, kila mtu namtumia mawasiliano ya mwenzie ili muendelee kufahamiana zaidi.
Sawa, nashukuru.
Haya, asante.
Ubarikiwe sana Mojay.
Asante sana.